Imempendeza Mungu injili ya Yesu iburie mahali hapa. Mungu aliyesema mbingu hata nchi ya Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa, na ni kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Kitabu ni cha Waibrania 9 mstari wake wa 27. Waibrania 9 mstari wake wa 27. Waibrania 9,
Inabidi upase sauti, sauti yako iko chini pasi. 27. Waibrania 9:27.
Waibrania 9 mstari wake wa 27.
Kama vile mwanadamu
Kama vile mwanadamu
alivyowekewa kufa mara moja
alivyowekewa kufa mara moja,
tu,
alivyowekewa kufa mara moja tu,
na baadaye
na baada ya kufa,
na baada ya kufa akabili hukumu.
anakabiliana na hukumu. Rudia tena,
Mungu, Mungu anasema kama vile mwanadamu
Mungu anasema kama vile wewe
alivyowekewa kufa mara moja,
umewekewa kufa mara moja tu,
na baada ya kufa
na baada ya kifo tunakabiliana na hukumu ya Mungu.
akabili hukumu.
Hivyo ndio Mungu anasema, hivyo ndivyo Mungu anasema katika kitabu chake Waibrania 9 mstari wa 27. Mungu anasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja, hakuna mtu anakufa mara mbili. Mungu anasema umewekewa kufa mara moja. Ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza inakuambia kila mwanadamu yuko na appointment na mauti. Yaani kila mwanadamu yuko na siku yake, yuko na wakati wake, yuko na saa yake, yuko na kila kitu chake ambacho Mungu amemwekea katika siku ya kufa. Mtu akiwa na appointment na mtu huwa yuko na siku, yuko na saa, yuko na mahali, yuko na wakati, yuko na mwaka. Ukiwa una appointment na daktari ama una appointment na mwalimu wa shule, uko na siku, uko na wakati, uko na muda, uko na mwaka, uko na dakika na sekunde. Hivyo ndio Mungu anakuambia katika mauti, uko na appointment na mauti ya kwamba kuna siku, kuna saa, kuna wakati, kuna sekunde itafika, Mungu atachukua hiyo pumzi ambayo amekupa. Kuna siku Mungu atachukua hiyo pumzi ambayo amekupa. Alafu ni nini inatendeka baadaye? Mungu anasema unakabiliana na hukumu yake. Baada ya kifo haishi hivyo, baada ya mtu kufa haishi hivyo. Mungu anasema baada ya kifo tu unakabiliana na hukumu yake. Hivyo ndio Mungu anasema. Swali langu ni hili, uko na ujasiri wa kusimama mbele ya kiti cha hukumu uhukumiwe? Maanake Mungu anasema yadhihakiwi, anamhukumu kila mtu sawasawa na matendo yake. Swali langu ni uko na ujasiri wa kusimama siku hiyo ulipwe sawasawa na matendo yako? Kama huna ujasiri huo, Mungu anataka uangalie njia zako. Kama hauna ujasiri wa kusimama mbele ya Mungu wa kuhukumu sawasawa na matendo yako, Mungu anasema kabla hajachukua hiyo pumzi, tafuta njia zako, jitafute, jitafute, jitafute. Utakufa, nitakufa, tutahukumiwa sote kwa matendo yetu. Kuna kitu ambacho mwanadamu hajui, na huyo shetani anafanya bidii aifiche. Mungu yuko na vitabu. Mungu yuko na vitabu. Mungu yuko na vitabu. Vitabu vya nini? Anaandika matendo yako. Kwa nini Mungu awe na vitabu? Anaandika matendo yako yote yote. Mungu anaandika kwa vitabu ili afanyaje? Ili ukifa atumie hizo tabia ulizokuwa unaishi nazo duniani kukuhukumu. Mungu adhulumu, Mungu adhulumu wala yadhulumiwi. Atakulipa sawasawa na njia zako.
Tukana, hiyo ndio Mungu anaandika. Wasengenya, hiyo ndio Mungu anaandika. Hujaoa, hujaolewa, washiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, hiyo ndio Mungu anaandika na ndio atakuhukumu nayo. Uko na ndani ya ndoa, unatoka nje ya ndoa, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume, hiyo ndio Mungu anaandika na atakuhukumu nayo. Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7, Mungu anasema hadhihakiwi, hadhihakiwi. Kile kitu mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna. Waenda kwa waganga, hiyo ndio Mungu anaandika. Wapiga masturbation, punyeto, wafanya masturbation, hiyo ndio Mungu anaandika. Hiyo ndio Mungu anaandika. Wewe umetoa mimba ngapi? Umetoa mimba ngapi? Hiyo ndio Mungu anaandika. Umeshauri mimba ngapi zitolewe? Hiyo ndio Mungu anaandika. Kibanda chako kina dawa, umetoa kwa waganga, hiyo ndio Mungu anaandika. Wewe ni mlevi, hiyo ndio Mungu anaandika. Wewe ni mlevi wa pombe, wa mogoka, wa miraa, wa bangi, hiyo ndio Mungu anaandika. Uko na chuki, hiyo ndio Mungu anaandika. Uko na wivu, hiyo ndio Mungu anaandika, na atakuhukumu sawa sawa na njia zako.
Amen.
Kama una ujasiri wa kusimama mbele za Mungu siku hiyo, Mungu anataka ujitafute. Jitafute, jitafute, angalia hesabu zako, jitafute, uangalie hesabu zako. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba. Msomee kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19. Mungu anataka toba. Usiwahi jifunika na dini, usijifunike na dini, iwe ni ya Kiislamu, ya Kikristo. Mungu anataka usafi, usafi. Mbingu haingii Muislamu ama Mkristo, inaingia msafi, msafi mbele ya Mungu.
Ne,
Wagalatia 5 mstari wa 19.
basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Wagalatia 5 mstari wa 16, nipatie sauti tafadhali.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Mungu anataka ujichunguze katika maandiko haya.
usherati,
Naomba nipatie hiyo simu. Mungu anataka ujichunguze. Hatujakuja hapa tukuambia utabarikiwa. Kazi ya kukubariki ni ya Mungu. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki. Kazi ya kubariki huwa ni ya Mungu, sio sisi tuje tukuambia utabarikiwa. Lakini tunakuambia Injili ambayo Yesu alihubiri akiwa duniani, aliwaambia wanadamu watubu. Wagalatia 5,
Kuna kelele. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
matendo ya mwili ni dhahiri,
nayo ni haya: uasherati,
nayo ni haya: wewe ni msherati, msherati uko ndani ya ndoa na unatoka nje ya ndoa yako, ama mzinzi, haujaolewa, hujaoa na unashiriki zinaa mahali hakuna ndoa,
uchafu,
uchafu, unakaa kwa punyeto, masturbation.
ufisadi,
Wewe ni mtu unafanya ufisadi,
kuabudu sanamu,
wewe ni mtu unahonga, unatoa hongo ibada ya sanamu. Wewe ni mtu, wewe ni yule unaenda kuinamia sanamu ya Maria.
uchawi,
Wewe ni yule mtu ambaye kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu uko kazini, Jumatatu mpaka Jumatatu uko kazini, hakuna siku unaenda kumrudishia Mungu shukrani. Hiyo biashara imekuwa idol, yaani ndio imekuwa ibada ambayo wewe unaiabudu. Usitarajia ukifa Mungu akuingize paradiso, haiwezekani.
uchawi,
Ya wewe ni yule mtu ambaye anaenda kwa waganga na wachawi. Mungu anasema hawana sehemu, hawana sehemu mbinguni. Wale wa kwenda kwa waganga na wachawi, Mungu anasema hawana sehemu katika paradiso yake.
uadui,
Wewe ni mtu una uadui. Mungu anakuambia mtu yeyote ambaye anamchukia ndugu yake ni sawa na muuaji, hana urithi katika ufalme wake.
wivu,
Wewe ni mtu mwenye wivu, Mungu anataka ugeuke, ubadilike.
hasira,
Wewe ni mtu mwenye hasira, Mungu anataka toba.
fitina,
Wewe ni mtu mwenye fitina, kubeba maneno hapa kupeleka pale. Mungu anataka toba.
faraka,
Wewe ni mtu wa mafarakano wa vita saa yote. Mungu anataka toba.
uzushi,
Wewe ni mtu wa kuzua maneno ya uongo, maneno ya uongo kutoa pale kupeleka pale. Mungu anataka toba.
usda,
Wewe ni mtu wa kijicho, uko na usda.
ulevi,
Wewe ni mlevi, iwe ni wa pombe, wa miraa, wa mogoka, wa bangi. Mungu anataka toba. Kuna watu wana ulevi mpaka wanawake, hawezi lala na mke wake mpaka akalale na wanawake wengine, hawezi lala na mume wake peke yake mpaka akalale na wanaume wengine. Huo pia ni ulevi.
ulafi
Wewe ni mlafi, wataka hizi sehemu zote ziwe zako, hizi nafasi zote watamani ziwe zako.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Mambo mengine yanayofanana na hayo, uheshimu wazazi wako wewe. Wewe ni mtu ambaye uheshimu wazazi wako. Wewe ni mtu ambaye unafanya ulawiti, usagaji, ufiraji. Hayo ndio mambo mengine ambayo yanafanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuonya kabla,
Mungu anakuonya, Mungu ananionya, Mungu anatuonya. Penye amekuwa akituonya siku zote.
kwamba watu watendao mambo kama hayo
Mungu anasema watu wanaotenda mambo kama hayo,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
ya ukienda kwa mganga ujue Mungu anasema hutaurithi ufalme wake. Ukichukua bwana mtu ukilala naye, Mungu anasema huwezi kurithi ufalme wake. Ukichukua bibi ya mtu ulale naye, Mungu anasema huwezi ukaurithi ufalme wake. Ufanye nini? Mungu anataka toba. Toba ni kutambua makosa yako na kukiri uovu wako mbele za Mungu na kuachana nayo. Toba ni kutambua njia zako mbaya na kuzikiri mbele za Mungu na kuachana nazo. Siku zako zimepimwa, siku zetu zimepimwa, miaka yetu imehesabiwa. Saa yoyote, saa yoyote, saa yoyote, muda wowote, wakati wowote tunaweza kuitwa. Unaitwa ukielekea wapi? Unaondoka duniani ukielekea wapi? Sehemu ni mbili tu, ni jehanamu na paradiso. Unaondoka duniani ukienda kuingia wapi? Sehemu ni mbili, sehemu ni mbili tu, jehanamu na paradiso. Unaondoka duniani ukielekea wapi? Mungu anataka kuchunguza njia zako. Chunguza njia zako nani? Chunguza matamshi yako, chunguza mawazo yako, chunguza mienendo yako, jichunguze, jichunguze. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamea, lakini mtu ambaye hatambui makosa yake na anazidi kukaa kwa hayo makosa, Mungu hawezi kumwangalia. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi samea, inategemea na moyo wako.
Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Ulimwengu ni moyo wako, ulimwengu ni moyo wangu. Mungu alikupenda akanipenda, akamtoa Yesu Kristo. Yesu alitolewa ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya, uache njia mbaya, mwamini Kristo, dhambi hiyo iondolewe. Mungu ashafanya kazi yake, anakuambia utubu, uingie kwa kazi yake, maandalizi amekufanyia. Watu ambao wanaishi maisha machafu, hao ni vyombo vya shetani na wanakuwa vyombo vya hasira ya Mungu. Mungu anataka mwanadamu ageuke. Si muda wa kuendelea kukaa kwa maovu, ni muda wa kugeuka. Mbakaji wewe nyamaza, ni muda wa kugeuka. Watu ambao wanaishi maisha machafu hawana Kristo, hawana tofauti na wabakaji ambao wanabaka watoto, wanaweka kwa gunia. Kwa nini? Kama una Yesu Kristo wewe ni mbakaji. Kama una Yesu ndani yako wewe ni mbakaji. Ni opportunity haijatokea, lakini wewe ni mbakaji. Mungu anakuambia ukimbie ubakaji huo, uondoke kwa mienendo michafu, Ugeuke kwa dhambi na muamini Kristo. Mungu hapendi uchafu, Mungu hataki msana uchafu. Maisha gani unaishi wewe? Mwenendo gani wa maisha unaishi kila siku unamfurahisha Mungu? Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Waweza kuomba.
Mm. Unacheka. Ah, na tuombe.
Uko sawa.
Baba Mungu wetu, tuko mbele zako, tunakushukuru, tunakuinua na kusema ni asante kwa uwezo na nguvu umetupatia tangu tuanze injili siku ya leo Baba. Baba, umetuwezesha tukaweza kufika masaa na wakati huu Baba. Baba, naomba Baba neno lako likaenee eneo hili, ukawafungua watu wako na ukawabariki katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana, jina la Yesu Kristo.
Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako Baba, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen. Asante.
Tukamalizie pale.